Hizi ni habari za Ban TV ukiletewa nami Benson Ngaruiya Kungu. Hujambo na karibu, hapa ni Ban TV, matukio kwa wote, kituo ambacho hukuletea matukio ibuka katika maswala ya kisiasa, kisanii, mitindo mbalimbali, malimwengu, kati ya maswala mengine. Nalo jina langu ni Benson Ngaruiya Kungu. Jumatatu ya leo wanamitandao wameamkia swala la Rayvanny na mwenzake Harmonize, na ni kwamba Rayvanny anamkashifu msanii Harmonize kwa kile anachodai ni ukosefu wa maadili kwa kutuma picha za uchi wake kwa Paula Kajala, mwanawe wa Frida Kajala, mpenzi wa zamani wa Harmonize. Wawili hawa wamekuwa katika purukushani za hapa na pale, maanake majuma kadhaa yaliyopita Harmonize alikashifu Rayvanny kwa kile alichodai ni kutaka kuanzisha mahusiano na Paula. Rayvanny amesema inasikitika sana kumwona Harmonize akitaka kuwa kwenye mahusiano mawili, cha ajabu sana ikiwa ni ya mama na mwanawe. Kwa kunukuu aliyoyasema Rayvanny ni kuwa dunia ina maajabu yake, lakini sijawahi ona mtu wa ajabu kama wewe my bro at Harmonize. Ni binadamu wa aina gani wewe ambaye unataka kuwa na mama na mtoto pia tena kwa nguvu zote, na unatuma hadi utupu wako bila hata kuogopa nafasi ulionayo kwenye jamii, kujidhalilisha kuwa kama ulivyozaliwa na angali wewe ni kioo cha jamii. Ni roho ya ajabu sana ulionayo, yaani kila nikikuwaza sipati jibu ndugu yangu. Anaendelea kwa kusema, ulikuwa unawapigia simu viongozi mbalimbali juu ya swala langu mimi, sasa nawaza leo hii utawaangaliaje? Wewe ni balozi wa kampuni na zimekupa heshima kama balozi, sasa nawaza unapata wapi ujasiri wa kutuma utupu wako? Ni kampuni gani inakubali fedheha hii? Na je, wanakuonaje kwa kitendo hiki ulichokifanya kinachodhalilisha wanawake hasa mama? Hivi hukumfikiria mama ambaye alikupa heshima wewe na kukuweka karibu na kukutambulisha familia yake? Yaani unataka ukatembee na mwanaye wa damu, yani mwanaye wa kumzaa. Leo hii mwanao wa kike akikua akasikia uchafu huu, anakuona ni baba wa namna gani wewe unayemtaka mama na mtoto? Ushauri wangu, omba radhi kwa wazazi na kina mama, nikiwa na maana wanawake ambao ni mama zetu wanastahili heshima, sio kudhalilishwa kama ulivyofanya wewe na unaigiza kama hakijatokea kitu. Ukiheshimiwa basi jiheshimu. Huo ni ujumbe wa Rayvanny aliyouweka kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kando na hayo, Rayvanny aliweka jumbe za siri ambazo Harmonize na Paula Kajala waliandikiana. Wengi wanajiuliza Rayvanny katoa wapi jumbe hizo? Haya basi, mambo yako hivyo mpenzi msikilizaji wa Ban TV. Tafadhali subscribe na hutalipishwa chochote na utakuwa unayapata makala yetu toka hapa Ban TV bila malipo. Jina langu la salia kuwa Benson Ngaruiya Kungu.